Acha tumshukuru huyu Mungu wetu
Let us give thanks to our Lord
kwa yale ambayo ametulinda
for guiding us,
ili kwamba siku ya leo tukue hai.
for us to be able to be here today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hakuna muujiza mwingine
There's no other miracle in life
katika maisha kama vile kuamka uko mzima.
if it's not being able to wake up alive.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nitaomba msomaji wetu awe karibu,
I'll ask our reader to be near
atatusomea katika kitabu cha pili cha Samueli
and to read 2 Samuel
13 20 hadi 21.
13, 20 through 21.
Lakini kabla atakwenda kusoma, acha niwaambie neno ambalo tutakwenda kuzungumzia leo.
Before he reads, though, I would like to speak about the word that we're going to talk about.
Tutazungumzia neno ambalo linasema
We're going to talk about the words that said,
uchungu wa moyo. The bitterness of the heart.
the bitterness of the heart.
Uchungu wa moyo.
The bitterness of the heart.
Labda unaweza jiuliza uchungu ni nini?
You may ask yourself, what is bitterness?
Uchungu ni wakati
Bitterness is a time you are hurt, and then you feel the hurt.
unaumia kisha unasikia maumivu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hasa katika uchungu hauletwi na mawe,
Through the pain, they don't come with rocks, stones.
stones, hauletwi na majani.
They don't come with grass.
Can I speak in English so that you speak Swahili?
Yes, go ahead.
Right? Lakini napenda Kiswahili juu munipate vizuri sana. Haujui. Hakuna anajua Kiswahili bien bien. Okay, no problem. When I speak Swahili, you speak English. I speak English, you speak Swahili, right?
Thank you.
All right. Uchungu hauletwi na majani.
Pain does not come with grass.
Uchungu hauletwi na maji.
Pain does not come with water.
Unaletwa na mtu kama vile mimi
It comes with a person like me and a person like you.
na mtu kama vile wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hata kwenye makazi ambapo tunakuwa
Even in the work where we work at, we feel pain.
tunasikia uchungu. Uchungu unaletwa na nani kazini?
What does pain come from at work?
Na yule ambaye unatumika naye, bosi wako wa kazi, rafiki yako, ndugu zako, bibi yako, bwana yako, mtoto wako, rafiki yako, mtu ambaye mnaingia kanisa moja
Is the people that you work with, your boss, your friend, your neighbor, your wife, your husband, your child, your friends, the people that you go in church with, and etc.
na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen. Nafikiri tunafuatana.
I know that we are following each other.
Sasa uchungu wa moyo unakuwa na consequences mbili.
So, pain of the heart has two things,
Two consequences.
two consequences.
Ya kwanza, kuna ile ambayo inafanyika pale pale
One is that it happens right there. It occurs at the same time.
na ingine inachungwa ifanyike kwa muda kule mbele.
And another is one that happens after.
Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nipane mfano hapa.
Praise the Lord. Let me give an example.
Wakati Yesu alipochukuliwa na wanajeshi wa Kirumi,
Whenever Jesus was taken by soldiers, he were with his disciples.
alikuwa na mitume wake. Wale wa mitume walimpenda sana, walikuwa na upendo mwingi sana naye.
And those disciples loved him. They had a lot of love for him.
Lakini wakati walipomshika, Petro alisikia uchungu.
But when they caught him, Peter felt pain, was hurt.
Nafikiri sisi wote tunajua alifanya nini.
And we all know that. What did he do?
Alikata sikio.
He cut off someone's ear.
Sababu gani alikata sikio?
Why did he do so?
Sababu alikuwa na hasira, banabeba mwalimu wake.
Because he was angry that they took his teacher.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile niko hapa, kiongozi Juma, niko na gari, napana mfano, namwambia nipe lift tu kidogo.
It's just like I'm here. He has a car. Can you give me a lift?
Mimi kwenda tu korosi mbili nagongesha gari yake.
If I go to two corners and I crash the car, and whenever I come back and I tell him I crushed the car, we'll see where his anger comes from.
Na wakati narudi namwambia gari nagongwa, tutaangalia hasira yake itaishia wapi. Kama na hasira ya karibu, ndatoka pale sina sikio.
If he has a short anger, I'll get there with no ear.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nakuwa na hasira ya karibu, ndatoka pale labda sina mdomo, sababu anajua gharama ya gari.
If he has a anger that's very near, I'll come from there with no mouth. Because he knows the things, the
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna ingine uchungu sasa inabakia ndani ya roho, na ile inakuwa ni mbaya zaidi, inakuwa inaonyesha unafiki,
expenses of a car. And another pain stays in the heart. And that pain is the worst. It shows
inaonyesha unafiki, right?
hypocrisy.
Unabakia na mtu, kumbi ndani yake mna kitu ambacho anaweka.
You stay with one, you stay with the person, but in your heart there's something else.
Unakula naye, mnaamka nyumba moja, mnaingia kanisa moja, mnacheka naye, lakini ndani ana kitu.
You eat with him, you wake up in the same house, you go in the same church, you laugh together, but in your heart there's something.
Hasa nini namzuia asijitokeze pale pale?
So what is blocking him from coming forward.
Reacting. Yes, Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Unakutana yule mtu anakosa mahali pa kuanzia.
You see that that person loses where to start.
Anasema ndaanzia wapi?
They start asking themselves, where am I going to start?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Anachunga muda tu.
He's waiting for a time.
Wakati utakuwa na faiblesse kidogo, a small weakness,
Whenever you have a problem or a weakness, he goes through that weakness.
anapitia pale. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ile inakuwa mbaya sana.
And that one is the worst.
Utajiuliza, mbona huyu mtu tulikuwa naye, tulifanya hiki naye, tulifanya hiki naye, nilimtrust, kwa nini hiki kitokee?
You may ask yourself, this person, I was with them. We did this together. We did this together. I trusted them. So why would this happen?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndio napenda sasa msomaji wetu atusomee ili tuangalie katika Biblia watu gani walikuwa na uchungu na nini ilitokea katika ile uchungu ambao walikuwa nao.
So I want our reader to read so we can see in the Bible, in the scripture, how many people felt pain and what happened through that pain.
Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wetu karibu.
The reader, please welcome.
Tunasoma kitabu cha pili cha Samueli sura yake ya 13 mlango wa 20 hadi 21.
21. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama tungelisimama ili kwamba tusome neno la Mungu.
I want us to stand.
Labda ni vigeni lakini inakuwa mzuri. Najua neno la Mungu ni kubwa zaidi kuliko lilivyo. Kwa hiyo hata tuliheshimu. Hata niwaambie wakati wanaimba national anthem tunafanya nini? Kwa nini neno la Mungu tusimame sasa?
Whenever they're singing, we stand. So why can't we stand when we're reading the Word of God?
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu msomaji.
Welcome.
Tunasoma katika jina la Kristo Yesu. Huyo Absalomu nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo?
Akamwambia, Je, Amnoni kaka yako ametembea na wewe?
Ila sasa tulia.
Lakini bakia kimya.
But stay quiet.
Dada ni nduguyo,
Huyo ni kaka yako.
That is your brother.
usilitilie moyoni jambo hili.
Usitie hili neno kwenye roho.
Don't take this to heart.
Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa
Tamari akabakia katika hali ya huzuni
Tamar
nyumbani mwa nduguye
katika nyumba ya kakake Absalom.
Absalom. 21. Na mfalme Daudi aliposikia maneno hayo yote
Na wakati Daudi baba yako aliposikia hayo maneno,
alikasirika sana.
akasikia hasira mno.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilisema kwamba tuangalie, ya tunaweza kuketi.
We can sit.
Tuangalie sasa uchungu wa moyo unazaa nini.
Let's see the start of anger or pain.
Hapa napenda tuongelee watu kama vile watatu wala wanne.
I like to talk about 3 or 4 people.
Wa kwanza ni huyu Daudi.
The first person is David.
Nafikiri sisi tunamjua Daudi.
I know we know who David is.
Wa pili Amnon
Second is Amnon, is David's child.
ni mtoto wa Daudi. Wa tatu Absalom
Third is Absalom, is David's child.
ni mtoto wa Daudi. Wa nne Tamar
Four is Tamar, David's child.
mtoto wa Daudi, na wa mwisho Ahitofel,
And last is Ahithophel.
na huyu alikuwa mshauri mkubwa wa Daudi.
And that person was an advisor to David.
Pale ndio watu watakwenda kuzungumzia kwa somo ambalo tunakuwa nalo.
We're going to talk about all those 4 people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa napenda niongee kidogo juu ya Daudi.
I like to talk about David.
Daudi alikuwa ni mfalme wa pili wa Israeli.
David was the second king of Israel.
Daudi ukiangalia kwenye alitoka,
If you see where David came from,
yeye alikuwa ni mtu wa porini.
he was a villager.
Wakati Mungu anamtuma Samueli kwenda kuchagua mfalme katika nyumba ya Jese,
Whenever God sent Samuel to choose a king, he told Jesse this:
alimwambia Yese hivi, leta watoto wako.
bring all your children.
Yese akakusanya watoto wote akatia pale.
He gathered all his children and put them in one place.
Swali ni kwamba Daudi yeye mbona hakukuwa pale?
One question is, why wasn't David there?
Je, Daudi hakuwa mtoto?
Was David not part of the children that were there?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba katika watoto
Meaning, in the children,
kuna watoto wengine ambao wazazi wanadharau.
there is some children that parents disrespect.
Kuna watoto wengine ambao wazazi hawajali.
There is some children that parents do not care about.
Na ile inatokea na familia yako.
And that happens according to the family.
Huyu Daudi alikuwa na wake wengi sita karibuni sana.
David had a lot of wives, 6 or 7.
Na huyu Daudi alikuwa ni mtoto ambaye labda alikuwa mbali sana, mamake amekataliwa.
David was probably a part of the family that was forgotten.
Na wakati sana nabii anaangalia wale wa Eliabu, Abinadabu, anasema hapa ndio pako mfalme.
Whenever he was looking around, he was like, this is where the example is.
Lakini wakati anampresent mbele za Mungu anasema sijaona mfalme katika watoto.
But whenever he was representing his children, they were like, I don't see a king here.
Muulize, je, ask him, does he have another child?
Muulize, iko na mtoto mwingine.
Wakati alimuuliza sasa Sauli vile,
Whenever he asked that,
Jesse Plito, Ndio anakumbuka anasema kuna kengine kako kupori.
Just flew them. He asked them, there's another one that's in the forest.
Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kuna kengine kako.
Praise the Lord. There is another child that's in the forest.
Napenda nikwambie, wakati mtu anakukamata wa kidogo,
So I would like to say, if someone sees you as small or little, God sees you as big.
Mungu yeko anakuona wa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jinsi unamwona mtu leo haiko ndio jinsi Mungu anamuona kesho.
The way that you see someone today is not how God sees them.
Huyu Daudi alikuwa wa kunuka pori.
David had the order of the forest.
Yeye alikuwa anachunga tu kondoo.
He was just a shepherd.
Lakini wenzake walikuwa na kazi nzuri.
But his
Walikuwa katika jeshi.
fellow siblings had jobs.
Walikuwa na maisha mazuri.
They had good lives.
Lakini asubuhi analamuka mpampo.
But in the morning he would wake up and go to the forest, to the wood.
Mnajua vidudu vyenyewe vinakuwa makondoo na ng'ombe.
And you know the bugs that are on the.
Lakini kama neema ni yako, ni yako.
But if the grace is yours, then it's yours.
Hamtaichangia na mtu mwingine.
You won't share it with nobody else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hamtaichangia na mtu mwingine.
You will not share it with nobody else.
Hata kukimbize, neema ni yako.
Even if they run after you, the grace is yours.
Bali katala kumtuma kijeshi, enda uchunge kondoo.
They told him to be a shepherd and not to go to war.
Lakini kwa mwisho alishia wapi?
But in the end, where was he?
Alitoka pori akaingia ikulu.
He came from the woods and went to the palace.
To the palace. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoka kondeni
He came from being a shepherd,
akakuwa ikulu.
and he was
He went to the palace, right?
to the palace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Napenda nikwambie hivi, maisha yako ni Mungu ndiye anachunga.
I like to say this. Your life, only God knows.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho tunasahau katika maisha.
There's one thing that we forget in life.
Wakati Mungu anakubariki, unasahau kwenye ulitoka.
Whenever God blesses you, you forget where you came from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati wanakufungulia neema kidogo tu, unaichezea, unasahau kwenye ulitoka.
Whenever God opens grace for you, you play with it and you forget where you came from.
Hivi nikiuliza kila mtu hapo, toka wapi?
So if I ask everybody here, where do they come from?
Tuko na Wakongomani, si ndivyo?
We have Congolese.
Tuko na Burundi, si ndivyo?
We have Burundians.
Sijui tuko na Rwanda.
We have Rwandese.
Tukiuliza kila mtu hapa, Bonane, uliwahi kufika Kinshasa?
If I ask everybody here, Bonane, have you been to Kinshasa?
Si ndio mji wako mkubwa? Lakini uko wapi leo?
Where are you today?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu hajui kapitali yake,
A person does not know their capital,
lakini anajua kapitali za nchi nyingine.
but they know their other capitals of other places.
Ile ni neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Mungu alishakupatia ile neema, usiichezee.
Whenever God gives you grace, do not play with it.
Kuna wengine wako naitafuta, wanapiga magoti kila leo, lakini hawaipati.
There's other people that are looking for it. They're kneeling down every day, but they can't have it.
Mungu anaifungua kwako, wewe unaichezea.
God opens it for you, and you play with it.
Ataikamata, utaona na macho yako Yesu itaenda na hautaipata.
He will take it, and you will see it with your own eyes. The way that it will go, and you won't find it again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Daudi Mungu anamleta, anamtia katika ikulu, anaoa wanawake.
David, God brought him. He put him in a palace. He married wives.
Mungu alisema hivi, you are a man after my heart.
Mungu alisema hivi, uko mwanaume,
Uko mpenzi wa roho ya.
you are the love of my heart.
Haleluya.
Praise God.
Wewe ni kipenzi cha roho ya.
You are the love of my heart.
Nani mwingine Mungu amwambie kati yetu hapa tu?
So who between us, if the Holy Spirit comes down and says to you, my child, you are my lover.
Roho Mtakatifu ashuke aseme, mwanangu wewe ni mpendwa wangu. Kuna wengine kesho hawatakuja.
There's some people that tomorrow they won't even come.
Kumbe mimi Mungu alijua.
Oh, God don't know me.
Neema yako na wewe itakuja kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Your grace will come tomorrow.
Haleluya. Sasa Daudi, unajua mwanadamu ni mwanadamu.
So David, do you know, a human being is a human being.
Mwanadamu hatosheki.
They are not satisfied.
Hata umbebe kumgongo, kesho atakutukana tu.
Even if you put them on your back, tomorrow they will curse you.
Amen.
Amen.
Daudi iko natembea.
David was walking.
Biblia inasema kwamba ilikuwa ni jioni tu.
The scripture said it was in the evening.
Iko natembea kwenye ya nyumba, anaona mama moja iko natoka.
He was walking, and he saw a lady coming.
Na kwa desturi ya Israeli, wafalme wote walikuwa wanaenda kwenye vita wakati mwingine.
And in the history of Israel, every king went to war.
Lakini Daudi hakwenda hiyo wakati.
But David did not go.
Anasema acha niburishe kidogo, anatembea.
He said, let me just walk around.
When I walk you walk, when I walk you walk.
Oh, got it.
Anatembea.
He was walking.
Anatembea.
He was walking. He was walking.
Anatembea. Unajua macho hayana mpaka.
You know, the eyes does not have a limit.
Hivi nyewe wote niko na maono hivi.
I know all you guys. I mean, I can see all you guys.
Kama navala kitambala mbaya naona.
If you wearing your head wrap bad, I can see it even though I won't say anything.
Hata kama sitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho hayana mpaka.
The eyes do not have a limit.
Daudi kupiga macho hivi, anaona mama wa watu iko na oga.
David, when he saw this, he saw a lady that had fear.
Lakini ana mama nyumbani,
But he had a wife on home.
anatamani yule mama ambaye alikuwa na oga.
But he desired the lady that he saw.
Anatuma watu, mletee yule mama.
He told somebody, go get the lady for me.
Fanya haraka. Wanaleta ule mama.
Hurry. And they brought the lady.
Biblia inasema kwamba akatembea na ule mama.
The scripture says that he was walking with that lady.
Lakini Mungu alisema nini?
But what did God say?
Mtu ambaye napenda kwa roho yangu.
A person that I love with my heart.
Ile yote akasahau.
Alimtoa kondeni,
He took David from being a shepherd and he brought him to a palace.
anamleta ikulu. Ile yote anasahau.
All that he forgot.
Wakati yule mama anarudia, anajikuta anakuwa mzito.
Whenever the lady came back, she was pregnant.
Tunajua hali ya uzito kisi inakuwa.
We know how pregnancy is.
Eh? You are not married. Are you single?
Are you married? You single?
I'm not wishing you that, right? Sikutakie hivyo.
I'm not wishing that on you.
Akipana mimba huyu,
If you get a girl pregnant,
bakikuya tu kumwambia nina mimba,
if they come to tell you I am pregnant,
hata dadake alipiga chakula mzuri je, hiyo siku hatakula.
even if his sister cooked good food, that day he will not eat.
What is your name?
What is your name? Jina lako nani?
Shukrani. Shukrani kuya kula.
Shukrani, come eat.
Sasa leo mlipiga nini?
What did you guys cook today?
Kuna kitu ndani yake.
There's something in his heart.
Fia ashamwambia baba, niko na mimba yako.
Uoga already told him that I have your pregnancy.
Na hapa hakuna kingine, wewe jitayarishe.
But it's saying, be ready.
Na kama ana roho tutamsikia iko Washington.
If he's not able to handle it, then we'll hear he's in Washington.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamsikia iko wapi?
We'll hear him in Washington.
Washington. Daudi anapata habari ya kwamba niko na mimba.
David heard the news of the lady being pregnant.
Daudi anasema mfalme kweli Israeli nzima
David said, in the entire Israel,
wasikie kwamba nimebebesha mimba.
if they hear that I've gotten a girl pregnant, whenever the devil has tempted you,
Unaona, wakati shetani ashakutembelea anakuwa kama vile feni.
he's like a fan.
Eh? Analeta hii, anakupa wazo lingine.
He brings this, but there's another thought.
Anakupa wazo lingine.
He brings another thought.
Hawezi ishia pale.
It won't end there.
Amen.
Amen.
Daudi anasema kumbe sasa hivi ilifo niitishe bwanake akuye haraka.
David said, right now I need to call her husband to come right now.
Na ndio vile wafia wanafanya, ataanza kwambia nilikuwa naka mbona nena yeye alikuwa anafika pale. Kwa nini hakuja?
I saw Bonane there. They were like, I saw Bonane there.
Mabishano yanaanza kwambia unasahau sasa tulikuwa nilikuonaga tena hadi siku moja mnasimama naye.
They start arguing. You forget. I saw you even with the Adi. You were standing with him.
Baba, kubali makosa yako, mzigo lingine.
Accept your mistakes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Daudi anatuma habari kwenye vita.
David took the news to the war.
Muite Uria kuye.
They were like, call Uriah to be here.
Lakini Uria alikuwa na jeshi wa chini sana.
But Uriah had a small, he wasn't a commander.
Hakuwa hata komanda, alikuwa kapora. Alikuwa wa first class.
He was a low class.
Sasa anamwambia hivi, kama mimi nakuita, napenda niambie habari za vita zinaenda je?
He told him that if I'm calling you, I want you to tell me how the war went.
Je, kamanda wa vita utauliza habari kwa kaporale je?
How are you gonna ask the low level about war?
Mchungaji, habari za kanisa unajiuliza Linda.
Pastor, would you ask Linda things about the church?
Mwanakwaya, unaambia Linda niambie sasa habari za kanisa.
You're gonna be like, Linda, tell me about the church.
Katibu yuko hapa, wala mzee mwingine unashindwa kumuuliza.
There's an elder here, and you refuse to ask.
Hizo habari za kweli. Hata Linda anasema
Even Linda will say,
hii kuulizo hii kuna kitu hapa.
this questioning, there's something there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uria wa watu anakuya, anafuata mambo.
Uriah came. She followed the news.
Mfalme anauliza, niambie vita vinaendelea je?
The king asked, tell me how the war went.
Komanda Joabu anaendelea je?
How is the commander?
Kumbe Daudi ashaseti mzigo.
But David had already put his luggage aside.
Anamtega mtego.
He trapped. He planned a trap.
Anamwambia hivi, basi upumzike ulale nyumbani kwako.
And he said, rest at your own house.
Lakini ni upendo Uria jua kitu kimoja.
But I liked Uriah because of one thing.
Wakati unamwomba Mungu anakupatia mwelekeo.
Whenever you pray to God, He gives you an answer.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unamwomba Mungu anakupatia mwelekeo.
Whenever you pray to God, He gives you an answer.
Uria anawaza, anasema hivi, sanduku la Mungu liko katika tent.
Uriah was thinking, the
Ark of Covenant of God
Ark of Covenant of God is pending.
liko katika tent. Is in the tent.
Or is in the tent.
Wenzangu wako kwenye vita,
Others are in war,
mimi nilale katika nyumba yangu.
and me to sleep in my own house.
Who am I to sleep in my house?
Mimi nani kulala kunyumba yangu?
Akasema nitalala hapa nje.
And he said, I will sleep outside.
Mfalme wakati anasema kwamba pana Uria analala nje, akasema basi mtego haukamatiki.
When the king heard that Uriah was sleeping outside, he was like, oh, that's it. The trap won't work.
Hakumalizia pale.
He did not end there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
I must speak to somebody.
Niko naongea na mtu.
Can somebody say hallelujah? Give me a shout of hallelujah.
Naomba mtu aseme hallelujah.
Daudi anaunga ya pili.
David, he set another trap.
Anamwambia hivi, hii barua nakupa sasa hivi.
He told him that this letter that I'm giving you right now,
Ubebe the command of the army.
pelekea command wa vita And give it to them.
Umpatie Uria wa watu roho baridi,
Uriah, her heart was cold.
hajui nini anaandikwa katika barua, kumbe anabeba kifo yake kwenye kichwa.
She don't know what's written in the letter. But she took her death on her head.
Yeye huyo na envelope anaenda.
There she goes with the envelope. She goes.
Unajua Uria alifurahia nini?
Do you know what Uriah was happy about?
Aliona connection yenyewe inakuwa entre yeye na komanda.
He saw the connection between the commander.
Connection in between him and the commander. Unajua ile ni connection, wewe wa chini uanze ongea na komanda, ile nyingine connection nayo.
Do you know the connection, how important the connection is between a low level and a commander?
Lakini hakujua kwamba anabeba maiti yake yeye mwenyewe.
But he didn't know that she took her grave with her.
Na Isa angefungua hata barua njiani asome.
And she should have opened the letter on her way so she can read.
Even if we talk about loyalty, but he could open the letter and see.
I'm just here.
Hata kama tunaongelea uaminifu, angefungua barua na angalia.
Oh, even if we talk about reality, if she opened the letter to open, but she believed the king and she trusted where the letter was going.
Lakini aliaminia mfalme wake, akaaminia na kwenye barua inaenda. Kama wanakupatia kitu, usiangalie, acha matokeo yatokee, yatokee.
If they give you something, do not open. Just let what was going to occur to occur.
Wakati anabeba komanda barua anasoma,
Whenever she took the letter to the commander,
komanda anashtuka. Ya, komanda anashtuka.
the commander was shocked.
Ya, anasema, ile barua inaandika nini?
What is the letter write?
Umutie kwenye umutie mstari wa mbele pale ambapo mapambano kwa mingi sana.
Put them in the first lane where war is the worst.
Unajua masasi wenyewe walitoka Kongo, Rwanda, Burundi. Hapa nikiwapigia ukinywa mtakimbia.
Whoever came from Congo, Burundi, you already know how war is.
Unasikia digi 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 bu digi digi bu digi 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 da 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 digi digi bu.
If you hear dig, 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 brr, brr, boom, dig, dig, boom.
Wanakamata Uria wanamtuma pale, wanamtakia mzima.
They took Uriah and they put them right there. Is that good?
Joabu atafanya nini? Naye bashampatia commandment.
What does Joel do? They already gave him the commander.
Jeshi ni commandment.
The soldier is an order.
A order. Whether you want or not,
Kama unataka au hautaki, ufuate sheria.
obey the order. Lakini Joabu aliuliza kwa nini huyu mtu nimtume pale?
But Joel asked, why would I send this person?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Banatia Uria pale.
They put Uriah there.
Risasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, Uria iko mbali wenye wanakufa.
And the first shot, second, third, Uriah was part of the people who died.
Mfalme anapata habari.
The king got the news, and he said, so, I've gotten them.
Anasema sasa napata. Unajua wakati mtu uko anachumbia bibi yako,
Whenever someone is talking to your wife, you're in danger of dying.
uko mdeja ya kukufa. Jua abaki huru.
Let them be free.
Unamuuzi.
You're bothering them.
Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo omba Mungu hiyo sifikie.
May God forgive us. So pray to God that that does not occur.
Uria akakufa, mfalme akabeba bibi yake.
Uriah died and the king took his wife.
Sikia sasa hasira ya Mungu inakuja.
Now listen to the anger of the Lord.
Mtu ambaye ana neno la Mungu, mtu ambaye ana ahadi ya Mungu, wakati unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu na unajijua kwamba uko na Mungu,
The person who has the word of God, a person that has a promise of God, whenever you go behind God's will and you know that you're with God,
kuna kitu ambacho kitatokea.
there's something that's going to happen. Do not ask yourself why.
Usikajiuliza kwa nini. Kuna kitu ambacho umevunja na Mungu wako.
It's something that you have broken with God.
Hasira ya Mungu ikawaka.
God's anger grew, and he said,
Akamwambia Daudi hivi, sababu umefanya kitu kitendo, upanga hautatoka ndani ya nyumba yako,
because you've done this thing, the axe will not come from your house, and your wives,
na wabibi zako watatembea na wajirani wako.
they will walk with your neighbor.
Ile ndio mimi nakwambia.
That is what I'm telling you.
Unajua Daudi labda alikamata for granted.
So maybe David took it for granted.
Took it easy. Unaona? Hakujua.
He didn't know.
Napenda nikwambie hivi, wakati unabii wa Mungu unakutokea,
So I would like to tell you this. Whenever you know something happens, be wise.
kuwa makini. Ukawie, usikawie, uko natokea tu.
If you're late, if you're not,
It comes to happen.
oh, it's going to happen.
Sasa Daudi anabakia kimya.
So David stayed quiet.
Ndamaliza saa ngapi? Dakika.
Wende wende kwanza, wende wende kwanza. Masaa ya kwanza.
Sasa Daudi anabakia kunyumba, lakini ujumbe walishampatia.
So David stayed home. But he already got the news.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nafikiri kati yetu kuna watu ambao kuna ujumbe.
I know that some people here already have a message.
Ni siri ya kila mtu, ya kila mtu.
It's their own secret.
Daudi anaenda anabakia sasa kunyumba.
David went and stayed home.
Sikia sasa, chungu ya shetani haina mfuniko.
Listen now.
The pot of the devil has no lid.
Oh, the pot of the devil has no lid.
Has no lid.
Lid.
Lid, mfuniko, right?
Yeah, lid.
Haina mfuniko.
It does not have a lid.
Ile wakati tuko natokota.
It starts boiling.
Iko natokota.
It It boils.
Daudi anaikala na iko na togota.
David was sitting and he was just boiling.
Akienda anamwambia niko nakuya.
And he was just telling him, I'm coming, I'm coming.
Niko nakuya. Si pesa kenye kilitokea.
Listen to what happened.
Niambie, Amnoni
Tell me, I'm lonely.
alikuwa ni mtoto wa Daudi?
He was David's child.
Sana. Tamar alikuwa ni mtoto wa Daudi?
Tamar was David's child.
Lakini walikuwa na wamama tofauti.
But they had different mothers.
Wakati Mungu anataka kupatisha haya,
Whenever God wants to put you to shame, he does not go far.
haendi mbali, anakuya karibu yako kwenye watu watakuwa pale pale kwenye wanakuzoea, na pale ndipo naye anapikia.
He comes near you. The same people that know you is where he goes to.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Amnoni bila haya yote anasema anapenda dadake Tamar.
Amnoni, without no shame, said he liked his sibling Tamar.
Sasa kulikuwa tofauti gani ya Tamari na Amnoni? Mama tu ndo anawagabula. Huyo si dada na kaka.
They were step siblings,
Lakini kwa ujanja sasa hamuiti tena dadake.
but you don't call them your sister.
Anamuita dadake Absalom.
He starts calling her the sister of Salom.
The sister to Absalom. Na wakati tukinafika katika familia hatuhitaji tena majina ya kifamilia.
Whenever that occurs, we don't call each other names of the family.
Sijui kama kwenye walitoka polygamous families. Familia za mama wa mingi. Unakutana wanaweza mama yake fulani haiko tena mama mdogo.
Oh, if it's a family with a lot of mothers, they don't call each other by their family name.
Bwana tuambie sana. Hasa Amnoni njia ambayo alimpenda dadake akapita na kuwa mgonjwa, Biblia inasema.
Amnoni, the way that he desired his sibling, he got sick.
Ni kwanza ni kwamba watu wa leo tu ndio mapenzi na gonjwesha.
I thought only the people of nowadays is when they get lovesick, but even the people in the Bible were lovesick.
Kumbe na wenzetu wa zamani katika Biblia nao waligonjwa mapenzi. Amnoni anakuwa kujikunja
Amnoni started
asubuhi magharibi.
in the evening, morning.
Sasa dadako utaanzia wapi kumwambia nakupenda?
How are you going to start telling your sister that you love them?
Dadako utaanzia wapi useme nampenda? Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Unajua sasa mwa hii dunia kila mtu ana rafiki yake.
In this world, everyone has their friends.
Lakini sio kila rafiki ndiye rafiki.
But not every friend is your friend.
Kuna marafiki wengine pale wakubebe hivi,
There are some friends, they will take you this way. I mean, instead of taking you this way, they take you the opposite way.
instead of wanakupeleka hivi, na kesho wanaanza kucheka, Bwana Yesu asifiwe sana.
And tomorrow they start laughing at you. Praise the Lord.
Beware who is your friend.
Ukuwe makini, mtu mwenye unaita rafiki, yeah.
Rafiki yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu Amnon alikuwa na rafiki,
So Amnon had a friend.
na huyu alikuwa ni cousin brother wake tena.
And they were cousins, cousin's brother,
Brother. Sababu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake ya Daudi.
because it was a relative of David's, and he came, and they came,
Anakuya anafika. Anamwambia Amnoni, nini bwana siku hizi?
and they were like, Tamar, what is happening nowadays?
What is happening? Mbona hauchangamuki?
Why are you not happy?
Amnoni anasema bwana ye,
She starts saying, oh,
nampenda dadangu Tamari.
I love my sister Tamar.
Rafiki yake anashituka.
His friend was shocked.
Tamari si dadako?
Isn't Tamar your sister?
Anasema hata kama ni dadangu nampenda.
Even if she is my sister, I love her.
Lakini Biblia inamtapa Tamari
But the Bible gives the glory to Tamar.
alikuwa mrembo, akikuangalia kama anakuita.
She was beautiful.
Akikuangalia unafikiri anakuita.
Oh, if she looks at you, it's like she's calling
Wewe pia unaweza itika na kuita kumbe.
you. And you start answering even though she didn't call you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna dada ukimwangalia tu hivi.
If you look at a girl like this,
Unaniita? Hapana bado siyakuita. Sababu ya macho tunazanga iko nakuita kumbe bado.
it's just the eyes. You think they're calling you, but they're not.
Sasa Tamari alikuwa ni fia mwenye kupendeza sana.
Tamar was a beautiful girl.
Unajua bibi yangu si yule pale.
You know, that's my wife is right there.
Kusema ni muoe si kwenda hovyo hovyo.
To marry her, I didn't do a lot.
Ilinibidi mistari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, there was a line? Oh, I didn't need pickup lines.
Sweet words, right?
Ah, got it.
Ilinibidi mistari.
I didn't need pickup lines.
Mchungaji, mambo alimpata tu hivi. Ilibidi mistari. Naogopea.
Oh, am I?
Labda alikuwa na makandida watatu wanne.
Maybe she had other people.
Wa mistari ndio aliganyia kabisa.
And the person that had good pickup lines was the one who failed.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Amnoni alikuwa hana mistari mbele ya Tamari.
Amnon did not have pickup lines in front of Tamar.
Jonadabu rafiki yake akamwambia, nipe hiyo kazi. Nipe hiyo kazi.
Oh, give me that job.
Unajua mwa hii dunia kuna watu wanayo kuongea.
You know, in this world, there's people that know how to talk.
Hata kama shida ilishakuwa, wewe pia unatoa pesa kwa mfuko wako na pande.
Even if there's a problem, you will take money out of your pocket and give it to them.
Hakukuiba, mnaongea tu, natosha.
They did not steal from you. You're just talking and they give it, and you give it to them.
Atienda yo, ananibeba hazo.
And then after you're going to be like, yo, they took it from me.
Alipiga mistari.
Yes, they used pickup lines.
Ule kijana akamwambia hivi, mbona unajiuzi na mambo ni very simple.
That the guy told him, why are you worried? And the problem is simple.
Pretend as if you were sick.
Jifanye kama uko unaumwa.
Akaenda akalala kwenye kitanda.
And she went and he went and slept on the bed.
Unajua mtoto wa mfalme akilia tu hata kakope kalingia mlicho.
You know, if a king's son, if something got in the eye,
Baba mpaka akwe, sababu ule ndio atarisi, ndio atakuwa tena mfalme kesho.
they're the next king.
Yeah, ilifaa wamlinde sana.
So they must protect him.
Wakati mfalme anasikia kwamba Amnoni anagonjwa,
So whenever the king heard that Amnon was sick, he came running.
akakia anakimbia. Anasema nini?
He said, what's wrong?
Amnoni anasema baba, homa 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 homa.
He said, Father, oh, fever, fever, fever.
I'm sorry, the Bible did not talk about favor, but I just said think something like that.
Najua Biblia haikuongea kuhusu homa, but I'm just thinking.
Homa, lakini nawazia tu. Anasema hivi, unitie basi Tamari anifanyie hata kachai.
He said, can you call tomorrow so she can make me tea?
Mfalme wa watu wanafikiri ni upendo wa watoto.
And the king thought it was sibling love.
Kumbe Amnoni aishajenga vitu.
But Amnon had already created something.
Tamari wa watu hajui, babake hajui.
Tamar does not know and the dad does not know.
Tamari ndio huyo.
There Tamar goes.
Pano iko wapi?
Where is the tea?
Anafanya bunga, anafanya kila kitu pale.
She did everything.
Sikia sasa.
Now listen.
Wakati alimaliza Amnoni anamwambia hivi, fukuza everybody that is there.
Whenever she finished, Amnon told her,
Fukuza kila mtu mwenye yuko pale.
tell everyone that's there to leave.
Kisha wewe uniletee chakula ndani ya chumba.
And you bring me the food in the room.
Nafikiri Tamari angekuwa sio dadake angeingia mchumba.
I know if Tamar was not the sister, she would not enter the room.
Lakini alisema basi kaka yangu nifanye je?
But she was like, oh, this is my brother. What am I going to do?
Wakati alimbebea tu chakula.
Whenever she took the food to him, yeah, problem.
I'm sorry to touch you, right? Akambamba kwenye mkono.
He took her hand. He pulled her hand.
Anamwambia kaka, sasa nini?
And she was like, brother, what's wrong?
Eske ndio chai sasa ulitema nikuletee?
Is this the tea that you wanted me to bring to you?
Anasema bwana, vya chai ni vyako.
And he was like, the tea is yours.
Mie na wewe leo mache ni.
Me and you today,
Tunamalizana leo.
we're finished. We're finished.
Amnoni akatembea na dada yake.
Amnon sinned with his sister.
Sikia sasa.
Let me say, listen.
Israel ilikuwa na desturi.
Israel had a history.
Wakati unapoteza ubikira kuolewa inakuwa vigumu.
Whenever you lose your virginity, it's hard to get married.
Tamari akasema nijisaidie namna gani mbele ya Amnoni?
Tamar asked, how am I
Nijisaidie namna gani mbele ya Amnoni?
gonna help myself in front of mom?
Akatafuta marezo.
She started finding reasons.
Akamwambia hivi, je, hapa Israeli hauoni kwamba ni aibu?
She was like, in Israel, don't you know it's just a shame?
It's a shame. Tuko watoto wa kifalme.
We're the king's children.
Basi kama ni vile mwambie baba turuhusu tuoane.
So if it's like that, tell the king to allow us to get married.
Lakini halitafanyika. Ilikuwa tu ni maneno anasema aone kama atamwachilia.
It was just words that he said to see that she said so he leave him.
Biblia inasema kwamba Amnoni alimchukia zaidi kuliko gisi alikuwa anampenda.
The Bible says that Amnon hated her more than he loved her.
Kuna mtu anakuambia I love you, lakini hakupendi wewe.
Someone can say, I love you, but
Hakupendi.
they don't love you.
Anapenda kile kitu ambacho uko nacho.
They love what you have.
Unaweza kuwa na rafiki sababu kuna kitu anapenda apate kwako.
You may have a friend because you have something that they want.
Akipata ile kitu utamtafuta hautamwona tena.
Whenever they get that something, you will look for them, but you won't see them.
Amnoni akasema kwamba alisema ninakupenda.
Amnon said, I love you.
Akapita na mchukia kuliko.
But he hated her more.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Wakati sasa Absalomu anaona dadake koralia, ashararua manguo, anajipakala ashes, Majivu.
So when Absalom saw that his sister was crying, she removed her. She put ashes on her face.
Anamuuliza, umetembea dada, kakako amekukamata kwa nguvu.
And she asked, did your brother hold you by force?
Hapa ndio napenda sasa uangalie uchungu wa moyo.
Now I want you to see the pain of the heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu Absalomu anamwambia hivi, usijali, huyo ni kaka yako, muhurumie, uikale na mie hapa.
Absalom said, do not worry. That is your brother. Forgive him and stay here with me.
Unasikia kisa Amnoni anasema, Absalomu anaambia dadake ahurumii,
Do you hear how Amnon said? Absalom. He told his sister to forgive,
lakini yeye hahurumii.
but him he did not forgive.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Si mnaona tunasimama hapa?
So you see me standing here.
Niko naambia tubuni,
I tell you to repent, but me, I don't repent.
lakini mimi situbu. Acha kufanya hivi, lakini mimi siachi.
Don't do this, but I don't leave it.
Ndio ilikuwa hali ya Absalomu.
And that is how Absalom was.
Tunawaambia wengine waache, lakini si hatuzitazame.
We tell other people to leave, but we don't leave ourselves.
Na ile ndio inakuwa shida sana katika waamini.
And that is the problem in Christians.
Wakati uko nasema na wewe angalie.
Whenever you say something, look at yourself.
Hivi niko hapa, nisione kama niko hapa niko mtakatifu.
The way that you see me, don't think that
Kenya nasema kinaniangalia, kinaniangalia
whatever I say is for me and it's for you.
na wewe kinakuangalia. Sasa huyu Absalomu akamwambia dadako samehe.
Absalom told his sister, forgive.
Lakini ndani yake yeye akabakia na hasira.
But he stayed with anger.
Akaangalia Daudi alifanya nini kama vile baba.
And he waited to see what David would do as a father.
Daudi naye anabakia kimya.
David stayed quiet.
Sasa niambie ndugu yangu, mtoto anabaka mwingine mtoto.
Now tell me, if a sibling rapes another sibling,
Da maombi.
Damaombi,
Ninakuona lamuka eh? Mtoto anabaka mwingine mtoto, si vile?
a sibling rapes another sibling,
Lakini baba anashindwa kusema.
but the father does not say anything.
Ule ni baba.
Is that a father?
Nini natuma hasemi?
What is causing him to not speak?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Daudi alikumbuka hapa yapita masiku
David remembered it has not passed a few days,
na mie nabaka bibi ya Uria
and he raped Uriah's wife.
wife. Sasa nitaanza je kumwambia Amnon
So how I'm going to start to tell Amnon that you sinned?
eti umefanya kosa kwa umefanya? Mbona atanicheka?
He will laugh at me.
Kikatuma baba naye anajikunja. Bwana Yesu asifiwe sana.
It caused David to stay quiet.
Itakuwa vigumu kwangu mie nikwambie uache uzinifu na niko nafanya.
It will be hard for me to tell you to stop sinning when I'm sinning.
Hakuna siku utaniona niko nafanya.
You won't see me a day that I'm doing it.
Itakuwa vigumu nikwambie acha kuvuta sigara na mimi peke niko navuta.
It will be hard for me to tell you to stop smoking and I'm smoking.
Na ile ilikuwa uzito kwa Daudi kusema kwamba karibie mtoto wake,
And that was very hard for David to say to come close to his son, because he did the same thing.
sababu naye alikuwa anafanya vile. Sasa Amnoni akasema kumbe sie wanachukia humu mwetu.
Amnon started saying, they hate us in this house.
Sikia sasa Biblia inasema nini?
Listen, what does the scripture say?
Akabaki kwa shwari na wenzake. He lived in peace
He lived in peace with his siblings without saying anything.
na wenzake, hakuna kusema. Kumbe anachunga kuko siku.
But he was waiting for a day.
Biblia inasema hivi, baada ya miaka hii,
The scripture says, after 2 months, 2 years, for a person to close something in their heart for 2 years.
uangalie mtu anafunga maneno miaka 2, lakini akiona Amnoni anasema kaka jambo, baba habari, leo liko je?
But whenever he sees Amnon, he says, hi, father, hi, son, hi, sibling.
Cheko kubwa sana.
They start laughing.
Kumbe kuna kitu anaweka.
But there's something that he's holding.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Wakati unatumika na mtu, jiangalie.
Whenever you're working with somebody, look at yourself.
Wakati unalea mtoto asiyekuwa wako, jiangalie, ili kesho yule mtoto akusaidie.
Whenever you're rearing a baby that is not yours, look at yourself. So that child can help you tomorrow.
Utakuwa shtuka, ulimkomaza, ulimlea,
You raise the child,
lakini kesho anapata maisha na kuangalia hivi.
but they whenever they succeed in life, they start looking at you.
Utaanza jiuliza kwa nini kuna uchungu wa moyo ulikuwa pale ndani ya Daudi.
And you start asking yourself why, and there's pain in the heart.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa Absalomu akafanya mbinu.
Absalom,
He looked for a way ya kusema sasa alipize kisasi.
he looked for a way so he can shoot back.
Akaandaa karamu, sherehe.
He planned a celebration, and he welcomed all his family, and his father tell him, I'm not going to go because the luggage is going to be heavy.
Akaalika babake na ndugu zake wote. Baba akamwambia hivi, mimi sitaenda sababu mzigo utakuwa mzito. Akasema nipe basi Amnon twende naye.
So just give me Amnon and I'm going to go with him.
Baba anamwambia hivi, hakuna shida, mwende naye.
The father was like, oh, just go.
Baba wa watu hajui kenye kinaendelea.
A father does not know what's going on.
Somebody can you say hallelujah? Can you say hallelujah?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mama, habari?
How are you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God. Praise the Lord.
Wakati walienda sasa kule kwenye fete,
Sorry.
when they went to the party,
When they went to the party,
Amnoni anaambia watumishi wake hivi, ya Absalomu anaambia watumishi wake hivi,
Absalom told his siblings this.
huyu kakangu anapendaka mvinyo sana,
My brother likes wine.
wine, mumtilie sana, very kisha mnaongeza,
Put a lot. If the glass finishes, add more.
very kisha mnaongeza.
When the glass finishes, add more.
Wakati atakuwa shalewa sana, mumupige mikuki pale pale.
Whenever he's fully drunk, I want you to shoot a slingshot.
Unajua mumaisha usionyeshe kama unapenda kitu hiki sana,
Use a slingshot to shoot him. In life, don't show that you love this thing, because that's where they're going to catch you.
ndio utakuwa njia ya kukamata. Banu bonane anapenda kula ndizi sana,
They'll see that Bonane loves to eat bananas a lot.
batakuzia azo, unasema napenda ndizi, kumbe ndio ile siku ndizi sasa inakwenda.
They're going to buy a lot for you. Be like, oh, I love bananas.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Banafika mfete sasa, Amnoni anakunywa, anakunywa, anakunywa.
When they reached the party, Amnon ate. He drank. He drank.
Kuna nafasi kwenye fete na kwa sasa mtamu.
So there's a moment in the party where it gets good.
Yeah.
Yeah.
Wakati unaona kufete mwenye hachezaka hayacheza, hayakuwa mtamu.
When you go to a party and a person that usually dances does not dance, it's not good.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayakuwa mtamu. Kuna siku tulikuwa kwenye kilio mapastors.
I remember we were at a funeral as pastors.
Sinaona kilio wanacheza muziki wanataka.
In a funeral they put music.
Bakatia sasa ya kimataifa.
So they put music.
Banaanza cheza mapasta banakaa.
The The pastors were sitting, and you saw the pastor tapping his toes.
Banakuwa na pastor naye anakuwa. No matter what I do, all I think about is you. Wanasimama, msimamishe.
They said, stop him.
Na pastor naye anaanza cheza muziki.
Even the pastor was started dancing.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Sasa kwa ile fête kwenye walikuwa ikaluluma.
So at the party where they were at, it hurted him.
Maana yake kapanda kwa degree ya mwisho.
It was a different level.
Amnoni anakuwa hivi.
Amnon was
Anakuwa hivi. Unajua leo kuna kamuziki kamoja kanatawala ku TikTok.
drowsy.
Niko naangalia mama mama wanakacheza.
You know, there's a music that's viral on TikTok.
Ukitaka ukitaka uende kubabungwe. Ba mama wanacheza wanakatika.
You see everybody dancing on TikTok.
Sasa fête na luluma sana.
So the party's not good.
Amnoni anakuwa hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi.
Amnon was drowsy, and there goes the arrow.
Mkuki wa Bwana anakufa.
He died.
Watu wanakimbia mpaka kwa Daudi, watoto wako wanaisha wote.
They ran and were like, oh, your children are finished.
Unajua kuna marafiki tunaita panyakuliza.
There is friends we call Panyakuliza.
Panyakuliza. Anasema huku, anasema.
They talk here and they talk here.
Mnanielewa?
You understand what I mean?
Mnaongea naye hapa.
You talk with them here.
Akienda kwa huyu anaongea.
If they go to another person, they talk here.
Anarudia tena anakuletea.
And then they come back.
Sasa wewe fanye nini?
So,
Panyakuliza, just say panyakuliza. Yes.
Panyakuliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kale kabwana kenye kalipatiaga nani Amnon shauri.
So the guy that gave Amnon advice, Jonadab, he came to David running.
Jonadab anakuja tena kwa Daudi anakimbia. Hapana mfalme.
No, king, it's not your children that are dead.
Haiko watoto wote walikufa. Mie najua ule Absalomu aliwekaka mroho yake
Me, I know. Absalom, he put something in his heart
juu Amnoni alibakaka dadake.
because Amnon raped his sister.
Na hiyo watu ni Amnoni peke ndio alikufa pale.
And I know that Amnon is the only one who died.
Bangali wasema watoto wengine wanakuya pale.
They were still talking, all the other children came.
Wanasema mkubwa wetu anakufa.
And they were like, oh, our elder died.
Baba anafanya kilio.
The father did a funeral.
Absalomu anakimbia.
Absalom ran.
Anakimbia.
He ran.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Baada ya miaka 3 Absalomu anarudia tena.
After 3 years, Absalom came back.
Lakini babake kusema wapatane vikakuwa vigumu.
But for the dad and him to connect again, it was hard.
Absalomu akasema naona sasa baba kesho atanigeuka tu.
Absalom said, I know that in a few days that he will come against me.
Akatoka akaanza kufanya rebellion.
And he came and started rebelling.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uangalie sasa mtoto anajirebele contre baba yake.
The son started rebelling against his father.
Na ndio maana leo usishtuke uone kuna mtoto anaanza kuambia unajua nini?
Don't be shocked whenever your child comes to you.
Ni vitu vilianza long ago.
It's things that happened long ago.
Bwana Yesu asifiwe sana. Absalomu akafanya nini sasa?
What did Absalom do?
Akaenda kumlango ya palace.
He came to the gates of the palace.
Pale palikuwa panapitikana vitu vya mingi sana.
Everything happened over there.
Kuuzisha madili, kila kitu kinafanyika pale.
Markets, dealer, everything happened there.
Akaanza kuogota mtu moja moja.
They started picking one person.
Ukienda kwa mfalme anakuambia bwana
You come to the king, he said, but I come.
problem yako ni nini?
What's your problem?
Mfalme atakufanyia kitu.
The king won't do anything for me.
Utabakia na hiyo tatizo, hakuna kenye atafanya.
You will stay with that problem.
Na anakamata na kubusu.
He won't do anything for you. And then he will hug you and kiss you.
Na wewe ukiona vile anasema njoo hiyo kweli.
And you're going to be like, oh, that's him.
Unaenda unaambia mwingine, huyu anaambia mwingine.
You go tell another. You go tell another.
Ule bwana akajikusanyia watu ba mingi sana.
So that guy gathered a lot of people.
Wakati sasa aliona ashakusanyia kikosi,
So whenever he saw that he gathered a crowd, he told his father, I am going to return where I came from.
akaambia babake hivi, narudia kwenye nilikuwa. Niliambiaka Mungu akinifikisha tena hapa Yerusalemu nitaenda tena nimshukuru.
I told God, if he brings me here safely, I'm going to praise, I'm going to thank him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikwambie hivi, katika kazi ya Mungu, kama unakutana huko unasema mwenzako,
I want to tell you this. In the work of God, if you find people gossiping about your friend,
jaribu kutetea.
defend them.
Usianze kusema njoo vile anakuwaka.
Don't be like, oh, that's how they are.
Akatala hiyo haviko.
You say that's not how it is.
Ukifika kwa mwenzako mwambie bwana, vyenye uko unafanya haviko mzuri.
If you go to your friend and you say, hey, what you're doing is not good.
Lakini sasa namjua je.
But you be like, oh, I know that person.
Pastor Kayeba, ndio hivyo.
Ah, Pastor Kayaba, yeah, that's how he is. No.
Ili uko unaniletea hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
You.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Absalomu aliona ashakuwa na watu wengi sasa, akafanya vita.
When Absalom saw that he had a whole crowd, he started war.
Wakati Daudi anasikia kwamba vita vilishaanza,
When David heard that there was war,
haukamata tena dakika mbili akakimbia.
it did not take 2 seconds for him to run.
Niliwaambia kuna mtu tutazungumzia anaitwa Ahitofel. Napenda pastor mfuate.
I told you guys that we're going to talk about a guy that's called Ahithophel.
Absalomu wakati anaanza piganisha babake sasa,
When Absalom started rebelling against his father,
akamwita Ahitofel.
he called Ahithophel.
Huyu Ahitofel alikuwa ni nani?
So who was this guy?
Ahitofeli alikuwa ni mshauri mkubwa wa Daudi,
Ahithophel was an advisor to David,
mtu ambaye anaheshimika katika Israeli, ni mtu ambaye alikuwa anamtolea Mungu dhabihu.
a person that was respected in Israel, a person that gave gifts to the Lord.
Wakati alikuwa kwa Absalomu, akampatia shauri hizi
So whenever he was with Absalom, he gave him two advice.
ambazo ukiangalia kimo yake,
First, to see his age.
ukiangalia position alikuwa nayo,
If you see the position that he was in, you won't say all those things.
hawezi kusema vile vitu. Napenda nikwambie hivi, kuna watu wengine hata kama anakuwa mtu mzima,
I want to tell you this. There is other people, even if they're grown,
lakini maneno yuko anasema haiko ya mzima.
the words that they're saying does not show that they're grown.
Unaweza kuwa na bibi ndani ya nyumba, lakini vitu anafanya sio vya kibibi.
You may have a wife in your house, but the things that you do goes opposite of that.
Unaweza kuwa uko mwanaume, lakini venyewe unasema havilingani na age yako.
You may be a man, but the things that you say does not, and you may be a worker, but the things that you do does not show that you're a worker.
Na mtumishi unaweza kuwa mtumishi, lakini venyewe unafanya haifanani kitumishi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ahitofeli kama vile mtu mkubwa
Ahithophel, like a grown person,
uliyemwambia mtoto achana baba, kuhurumia baba ni baba.
he went to tell the child to forgive his father, and he was like, okay, you did good.
Anamwambia sawa sawa sawa, unafanya vizuri. Uende Yerusalemu ulale na wale babibi ya baba yako.
Go to your Jerusalem and sleep with all your father's wives.
Shauri ya kwanza ya mtu mzima anasahau kwamba huyu Daudi ndio alimpatia kazi, mali yote alikuwa nayo alipata kwake.
That is the first advice. He forget that David was the one who gave him the work, and all the money that he had was from David.
Kisha akamwambia baada ya pale tutamfuata, tutamkamata.
And after that, we're going to go after him and catch him.
Nini lituma Ahitofeli anamwambia
So what was the reason that Ahithophel told the son this?
ule Bathsheba bibi ya Uria
Bathsheba, Uriah's wife,
alikuwa ni mjukuu wa ule bwana,
was the
a granddaughter, right, wa ule bwana.
granddaughter of the guy.
Lakini wakati vile vilifanyika akabakia kimya.
So when that happened, he stayed quiet.
Ndasemea watu kwa mfalme kwamba huyu mwenye anabaka ni mjukuu wangu,
Well, how am I going to start saying that this person that raped him is my granddaughter?
huyu Uria anaua ni bwana ya mjukuu wangu.
Or this girl is my granddaughter?
Akabakia na vile kuroho, akavichunga, uangalie miaka,
So he stayed with that in his heart. He stayed with it for so long,
anakuwa lipisha kisasi huko kumwisho
and he came to get to revenge, to avenge him.
kwa vengeance, the last one. Lakini nakwambia hivi, naona muda unaenda, sitamalizia, acha niishie hapa.
But I'm going to say this. I know I don't have time, so let me end it here.
Wakati Ahitofeli aliona kwamba shauri lake linashindwa,
Whenever Ahithophel saw that his advice did not work,
akaenda akajitundika peke yake
he went and
and hang himself.
hanged himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nakwambia hivi, maadui zako watajitundika wao wenyewe juu ya msalaba.
I tell you this. Your enemies will hang themselves.
Wewe hapana kujitetea, piga tu magoti, wenyewe watajipeleka.
Don't defend yourself. Just kneel down. The people that will take it, Judas Iscariot.
Yuda Iskariote alikuwa na Yesu, anamuzisha kwa pesa.
Oh, Judas Iscariot was sold God, Jesus.
Wakati aliona pesa basi alifanya nini?
Whenever he saw that they didn't take the money,
Yeye pekee alisema acha nijibebe tu, akaenda kujitundika.
he was like, oh, let me just take myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And then he hanged himself.
Angalia sasa huyu Daudi,
So look, David,
watoto wote walikuwa na majina mazuri sana.
his children all had good names.
Huyu Amnoni alikuwa na maana ya hichi.
Amnon means,
Si asema, I haven't said it. Okay, can you say it? Amnoni alikuwa anamaanisha mwaminifu.
Amnon means a believer.
Yeah, a loyal, right? Alikuwa mwaminifu. Lakini sasa mbona alibaka dadake mwaminifu huko wapi?
So if he raped his sister, where is the Lord?
Absalom, amani ya baba ndio maana yake.
Absalom is the faith of peace of the father.
Peace of the father. Sasa eske alikuwa na amani na baba yake?
So did he have peace with his father?
Tamari, mama wa kuzaa,
Tamar, a woman that gives birth.
fruitful, right? Lakini sababu alipoteza ubikira hakuolewa tena.
Because she lost her virginity, she was not able to get married.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana kwamba vyote vyenye Mungu alimwambia Daudi vyote vilifanyika hapa.
So everything that God told David, it happened.
Nakwambia hivi, kila kitu unafanya hapa chini ya jua utalipwa hapa hapa.
I tell you this. Everything that you do under the sun, you will repay it here.
Na Bwana tubariki. Amen.
And God bless us. Amen.